Especially now with the devolved government. Ni wale viongozi tunaokota wapi? Wanakuja na briefcase. Mimi ni wa hapa Molo, nimetoka Molo. Bogu alisema ni wa Molo. Mumewahi kuona akilala Molo? Naye Lee akasema Molo. Alisema Molo. Hata ako na nyumba Molo. Susan naye akasema ni wa wapi? Bahati. Umewahi kwenda ukaona kuna mama yake ako Laikipia? Susan, hii miaka mumemchagua, amekaa Ulaya more than ile miaka amekaa wapi? Kwa hivyo akimaliza hii hamtamuona, mtamuonea view sasa akiwa Ulaya.
Seneta wa kaunti ya Nakuru Tabitha Karanja amemchambua na kumchimbua gavana wa kaunti hiyo Susan Kihika kwa kile ambacho amesema kwamba Susan Kihika si mwana Nakuru na vilevile hajazaliwa Kenya. Kulingana na Karanja, amesema kwamba Kihika amezaliwa Ulaya, wazazi wake wote wako Ulaya, babu na nyanya zake wote wako Ulaya. Amesema kwamba shida ambayo wana Nakuru wako nayo ni kuchagua viongozi ambao kulingana naye amesema kwamba ni outsiders. Kulingana na Tabitha Karanja, amesema yeye ni mzaliwa wa Molo Nakuru na vilevile ni mfanyabiashara maarufu ambaye anajulikana kwa kiwanda chake cha Breweries ambacho Tabitha ambao kinaitwa Tabitha Karanja ama Karanja Breweries ambacho wengi wanakijua na vilevile wengi wanakishabikia, na vilevile isipokuwa ni kiwanja tu, bali kuna biashara nyingi ambazo anaendesha katika kaunti ya Nakuru. Kulingana na Tabitha, amesema kwamba mwaka ujao 2027 basi wana Nakuru wote wajitolee na kumpigia kura kama gavana wa kaunti ya Nakuru. Tumusikilize.
Now with the devolved government. Ni wale viongozi tunaokota wapi? Wanakuja na briefcase. Mimi ni wa hapa Molo, nimetoka Molo. Bogu alisema ni wa Molo. Mumewahi kuona akilala Molo? Naye Lee akasema Molo. Alisema Molo. Hata ako na nyumba Molo. Susan naye akasema ni wa wapi? Bahati. Umewahi kwenda ukaona kuna mama yake ako Laikipia? Susan, hii miaka mumemchagua, amekaa Ulaya more than ile miaka amekaa wapi? Kwa hivyo akimaliza hii hamtamuona, mtamuonea view sasa akiwa Ulaya. Sasa wakati huu tujue shida zetu ni sisi tutajitoa, tuchague watu wale ni wa hapa, na muende mpaka muone kwao, shosho yao, alafu muangalie after that track record. Mimi niko na track record. Mimi nimeunda kiwanda, mimi ni manager, mimi ni kiongozi. Amekuwa na huyu kiongozi is celebrated globally, si Kenya, globally. The best African businesswoman of the year, si ndio hiyo? Nimetunikiwa, hata mimi Kiswahili yangu ni kama yako. Naitwa kutundikiwa. Kutunikiwa. Honorary doctorate degree by the International Doctorate Council. Hiyo degree ni ya nini? Excellence in Leadership in Business and Entrepreneurship. Global. Kwa moja na nini? Ile awards ukiingia kwa ofisi yangu uone ni mingi. I am a case study in one of the best universities in the world, Harvard Business School. Kwa pamoja na nyinyi?
Yes.
Hatuwezi kusikia ati Wajaluo ati wanaitwa ni wageni. Si mnaita wageni?
Yes.
Serikali ikiundwa nyinyi hamuko. Ni wageni? Hata sasa nasikiaga naita watu dorere. Umesikia hiyo dore? Si ni kweli?
Ni kweli.
Lakini Nakuru East na Nakuru West, MP wa kwanza alikuwa nani? Chino ne? Alikuwa nani? Na watu wanasema sisi nyinyi si wenyeji. Si nyinyi ndio wenyeji? Kwa hivyo kama nyinyi ndio wenyeji, mnatakiwa kuwa opportunities zote zikipatikana mko on the table. Si ni kweli? Ikiwa ni hata kama ni tuseme nini, high level opportunities, kama na ma CEC, ma CEO, Si ni kweli? Mnatakiwa kuwa wapi? Hapo. Kwa hivyo we must treat this Nakuru ati ni Kenya ndogo, watu wote wako kwa hii kaunti yetu, na lazima hii serikali ama hii whatever serikali itaundwa iwe inclusive, kila mtu awe ndani. Tuko pamoja na nyinyi?
If you are a friend of Baba, then you are a friend of the Luos. Today, these are your brothers and sisters. You have just come back again. And we would like to support one of us. Tumpatie jina gani ya Kijaluo? Tumpatie gani? Hatutakuita governor nini Keroche? Tunakupatia jina ya Akinyi. Sasa ukikuja popote unajiintroduce kama Akinyi. Hiyo jina usisahau. Ama namna gani? Madamu umeitikia hiyo jina? Bas, mimi nataka kuachia tu hapo hivyo.
Na asanteni sana kwa kunipatia jina ya Wajaluo. Sasa leo nawaringia. Nitawaringia. Nikamwambia niko na Akinyi. Si ni kweli? Na hiyo tuidumishe. Si ni kweli? Wakati hakuna mtu angesalimia baba hivi, ni mimi nilikuwa namsalimia. Hakuna mtu angetaja hata jina ya baba, hata kumkaribia. Nani alikuwa na rafiki yake mkubwa? Si ni Tabitha? Kila mtu anajua Kenya mzima, si ni kweli? Kutoka hapo, si nimelipa price? I've paid a price of being a friend to Baba that time. Hata mimi nawachekeleaga tu sasa wakisema baba baba dear best, dear best. I used to tell them Baba is the best. Nafungiwa kampuni. I used to tell them we will get Baba president. Hii nchi, hiyo maneno tunasema industrialization itakuwa. Lakini wote wanasema wewe huelewi Jaluo Jaluo, isn't it? Lakini saa hii sisi wote tena tuko kwa si tume embrace. Yes. Lakini mnaweza sahau wale wana embrace watu wa kwanza.
Hapana.
Sasa nikisema ni pay time nitakosea?
Mtu kama mimi nimesema kwa president hatuwezi negotiate. Si ni kweli? Juu kwa president, position ya president huwa tunaongea mambo ya coalition government. Si ndio? Tuko na UDA na ODM. Na tuliambiwa ni hapo tu ndio tuongee. Tunaelewana? Pale tu ndio tuongee, lakini hapa naongea wakaji wa Nakuru Town, wakaji wa Nakuru County. Ikifika hapa position ya governor, senator, MP, women rep, lazima tutumie akili yetu. Juu sisi ndio wakaji wa hapa. Hapa kuna mahali tulikuwa ambiwa ni six piece. Saa hii tuko na changes. Lazima to make change Nakuru this time. Na ku make change, it is you, it is me. Tunaelewana? Come 2027 hakuna wimbo ingine. That's why unasema dawa ya mama ni nani? Mama. Dawa ya mama ni
mama.
Lakini nimemsikiza, mumekuja, tumejuana sasa. Ni kweli hiyo fununu iko. Miruka anasema chairman, lakini nilimwambia chairman, mi najua Wajaluo ndio wamesoma, ndio wameelewa hii maneno. There is no way wanaweza kubali kuja kuchaguliwa viongozi, lazima wajichagulie viongozi. Na ni vizuri sana mko very honest, mnaniambia kule juu ni William Ruto, lakini hapa chini tumesema tuchague viongozi Hata huyo William munampenda, hatuwezi kubali akuja tuchagulie kama, kwa sababu madawa ikikosa hospitali hakuna pahali amesimama kutuambia tutusaidia, si ni kweli?
wetu.
Lakini sasa nataka kuomba mbele, nikiwa mbele yenu nimwambie come 2027 nataka kuomba kiti ya governor, kwa sababu nimeona vile mmeteseka, pesa ile tumeleta.